Taifa za michezo, tuanze katika tenis. Nyota wa mchezo wa tenis mwanadada Serena Williams amesikitishwa na mno na matamshi yaliyotolewa na nguli wa zamani wa mchezo huo kwa upande wa wanaume Lil Nasten kuhusu ujauzito wa mwanadada huyo. Na Sten amenukuliwa akisema kuwa ana wasiwasi na mtoto atakayezaliwa na Serena Williams kuwa atakuwa ni chotara, matamshi ambayo yamemkasirisha mno Serena Williams. Mwanadada huyo ambaye ni bingwa wa Australia Open amesema matamshi hayo ni ya ubaguzi, hivyo inabidi ufanyike uchunguzi wa kina. Tayari shirikisho la mchezo wa tenis duniani ITF limesema limeanza uchunguzi dhidi ya matamshi hayo yaliyotolewa na bingwa huyo wa tenis wa zamani mwenye umri wa miaka 70. Tuachane hapo, tuelekee katika kandanda kidogo, ambapo tuelekee nchini Hispania. Nyota wa timu ya Real Madrid Gareth Bale anaweza kukosa michezo yote iliyosalia msimu huu kutokana na kusumbuliwa na matatizo ya nyama za paja. Timu yake ya Real Madrid imethibitisha kuumia kwa mchezaji huyo na kushindwa kusema muda maalum ambao atakuwa nje ya dimba akiuguza majeraha hayo, lakini gazeti moja la nchini Hispania limesema nyota huyo atakuwa nje ya dimba kwa kipindi cha wiki 3 hadi 4. Real Madrid itapambana na wapinzani wao wa jadi wa mji mmoja Atletico Madrid kwenye nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya Jumanne ijayo. Hivyo moja kwa moja nyota huyo atakosa michezo yote miwili ya nusu fainali na kuna hatihati ya kukosa fainali kama timu yake itafuzu kucheza fainali. Katika hatua nyingine, timu ya Manchester United imeonyesha nia ya thabiti ya kutaka kumsajili mshambuliaji wa timu ya Atletico Madrid Antoine Griezmann kwenye msimu ujao wa kiangazi wa usajili. Wakala mchezaji huyo anaitwa Eric Horetz ameiambia kituo cha runinga cha Ufaransa kwenye kipindi chake cha soka cha Telefoot kuwa Manchester United wamekuwa wakijadili swala la kumsajili mchezaji wake na wao ndio wameonyesha nia ya kweli, pamoja na kwamba kuna timu zingine lukuki zikimendea. Na kocha wa timu ya Chelsea Antonio Conte amesema kutumia pesa nyingi kwenye usajili wachezaji sio kama kunasaidia timu kutoa ubingwa wa ligi kuu ya England. Conte anasema inabidi watu waelewe kuwa sio kama ukitumia pesa lukuki kwenye usajili basi utajihakikishia kutoa ubingwa. Hapana, sio hivyo. Mtaliano huyo ameendelea kusema kwenye msimu huu unaoelekea ukingoni, timu za kwenye mji wa Manchester, yani Manchester City na Manchester United ndio zilizotumia pesa nyingi kwenye usajili, lakini angalia nafasi ambayo timu hizo zipo hivi sasa. Manchester United yenyewe ni ya 5 na Manchester City ni ya 6. Manchester United walitumia kiasi cha milioni 89 kumnunua Paul Pogba na Manchester City walitumia kiasi cha paundi milioni 47.5 kumnunua John Stones, lakini hivi sasa ndo nafasi hiyo iliyopo. Chelsea inaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 4 dhidi ya Spurs, na usiku huu Chelsea wanacheza na Southampton. Kama akishinda Elisha Elia wataweka gap la pointi 7.
Asante Evans, naona na wakati ni ukuta nami ni kushukuru kwa hayo uliyotuandalia, lakini inatia simanzi kwa wanakoma kumwanya.
Wanakoma kumwanya. Najua. Kuna mwaka.